Watu wanne wamehukumiwa kwenda jela ya miaka 22 kila mmoja kwa kosa la uhujumu uchumi baada ya kukamatwa wakiwa wanachinja mnyama wa porini aina ya Tandala mkubwa mwenye uzito wa kilo 157 ambaye thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 5. Washtakiwa hao ambao ni Lengay Sarumbu mwenye umri wa miaka 55, Mussa Kwanang umri wa miaka 42, Atyla Khamis miaka 36 pamoja na Hhayuma Lohay mwenye umri wa miaka 36, wote ni wakazi wa kijiji cha Endadoshi wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 22 mwezi wa 11 2022 wakiwa huko Endadoshi, na baada ya kukamatwa wote kwa pamoja walifikishwa katika kituo cha polisi wilayani Babati wakiwa na kielelezo hicho cha mnyama ambaye tayari walishamchinja. Waendesha mashtaka wa serikali katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 19 ya mwaka 2022, Lasticus Mahundi pamoja na Abud Komanya, licha washtakiwa hao kutokuwa na rekodi zozote za nyuma, wamesema wanapaswa kupewa adhabu kali kwa kushindwa kuonyesha uzalendo katika taifa lao, kwani wanyama pori wamekuwa wakiongeza pato la taifa. Awali washtakiwa wote wanne walikuwa nje kwa dhamana kabla ya hukumu hiyo kutolewa leo na hakimu wa mahakama ya wilaya ya Babati, Hakimu Victor Kimario, kuwa hukumu kwenda jela miaka 22 kila mmoja, huku haki kukata rufaa ikiwemo ndani ya siku 30 kuanzia leo. Kwa upande wa utetezi, washtakiwa hao wameiomba mahakama kuweza kuwapunguzia adhabu, huku kila mmoja akisema anategemewa na familia yake na wazazi ni wazee, huku mwingine akisema amewachiwa watoto wadogo wanaosomesha baada ya kukimbiwa na mkewe. Mimi ni Mbwana Jumaa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.